Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, ebana ni time ya story. Tuko na Pimbi hapa tunapiga story, ni ndani ya Mpalla Update na kisha kwamba tunakusogezea vitu ambavyo vimetrend kwenye mitandao huko ya kijamii katika detail ambazo wewe siku zote umekuwa ukitamani kusikia Pimbi anazungumza nini kuhusiana na hao mambo ambayo yamekuwa yakitokea kwenye mitandao ya kijamii. So Pimbi ni mmoja wa watu ambao walialikwa jana kwenye 005 mziki wa Samia. Konde alikuwa anatambulisha albamu yake pale ambayo amesema kwamba itakuwa ni albamu ya mwisho. Pimbi akiwa kama mwanafamilia alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wamefika pale. So tunapiga naye hapa story kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea mule ndani. Pimbi, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Kwema.
Kwema, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, sawa. Pimbi, tuanzie kwenye kile ambacho kilikuwa kimefanyika mule ndani. Wageni walikuwa ni wengi sana na wengi pia walikuwa wamefika, lakini Diamond hakuwepo na Mheshimiwa Rais alitegemea kumuona Diamond, ndio maana akawataja watu pale. Rayvanny nimekuona, akataja baadhi na watu wengine, lakini ilipokuwa fika kwa Diamond, Diamond hakuwepo. Tulizungumzie kwanza ile hapo kwa mtazamo wako. Hatujajua sababu za Diamond kutokuwepo, lakini Rais ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo Diamond ilibidi awepo pale, hata uwepo uwakilishi wake. Je, uwakilishi wake mule ndani uliuona? Hata watu wa WCB vipi uliwaona mule ndani?
Mimi sijaona mtu yoyote kutoka WCB. Unajua sometimes tunasema sijui nini Diamond bana hayupo, sawa hayupo. Lakini kama haupo si tuone mwakilishi wako. Umeona? Kama Diamond hujamuona, ukimuona Zuchu unahisi Diamond yupo. Diamond hujamuona, ukimuona Mama Dangote unahisi Diamond yupo. Huo ndio uwakilishi wake. Ama Diamond hujamuona, basi ukiona ma managers wake wale unasema basi Diamond yupo. Mimi tukio kwa kweli la Diamond kuto kuhudhuria uzinduzi wa album ya Harmonize na ikiwa tayari amealikwa, mimi kwa kweli limenishangaza sana. Limenishangaza na linaonyesha Diamond bado hajakuwa na hajakomaa kiakili, kwa sababu Harmonize ameshamaliza matatizo. Na Harmonize alisema akiwa anafanya show ya Moshi kwamba nitamtafuta Diamond nimpigie tumalize matatizo, sipendezwi pia kuendelea kuwa na matatizo na Diamond. Ninavyotimiza miaka 30 nataka nimalize changamoto zote na watu ambao nimekuwa na changamoto zao. Na ndio maana tuliona Harmonize alimfuata pale kwenye iftari ambayo mama aliwaalika Ikulu, watu wakaona Harmonize anajishobokesha. No, Harmonize hakutaka kuendelea kuweka quarrels na matatizo na watu ambao alikuwa kwenye matatizo nao. Baada ya pale tumemwona Harmonize amemwalika Diamond, lakini sio Diamond tu. Maki at least tungeona kaalikwa Diamond tungeweza kusema huu ni unafiki. Unamwalikaje Diamond peke yake? Kaalikwa Zuchu, kaalikwa Mbosso, kaalika watu watatu kutoka WCB. Watu wote watatu walioalikwa kutoka WCB hatujaona hata mtu mmoja. Wale wote watatu walioalikwa, wote watatu wana wawakilishi wao, hatujaona mwakilishi hata mmoja. Nikisema mwakilishi manake walau Mbosso hujafika, tumuone meneja wako amefika. Zuchu hujafika, tumuone mama Khadija Kopa kafika, ni mwakilishi wako, kwamba mimi siwezi, niko busy, lakini mama nenda. Hata rais pale anaona yes, sijamuona Diamond, sijamuona Zuchu, lakini nimemuona Babu Tale, nimemuona mama Khadija Kopa, nimemuona meneja wa Mbosso. Ana understand okay, labda kuna dharura za kibinadamu. Lakini kiukweli Diamond ameonyesha madhaifu makubwa sana. Na hii imetuonyesha wazi kwamba yeye Diamond ndo ana tatizo, Harmonize hana tatizo. Na hii inatupa picha kamili kwamba wakati Harmonize anatoa malalamiko yake wakati anatoka WCB alikuwa yuko sahihi, kwamba yeye si anayependa vita ya kushindana, bali ni wao ndio wanaopenda vita ya kushindana. Yeye hapendi kushindana na mtu. Na kuthibitisha hilo, mama mwenyewe kamtamka Diamond pale fronti, lakini hajamuona. Ile inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba hata mama hakupendezwa na tukio la Diamond kutokuwepo. Swala la Diamond kutokuwepo alikumpendeza mama. Zuchu kutokuwepo mama hajapendezwa. Mbosso kutokuwepo mama hajapendezwa. Mameneja timu ya WCB kutokuwepo mama hajapendezwa. Na ndio maana kama rais alisema Vijana, acheni matatizo yenu, acheni vita za nyinyi kwa nyinyi, acheni kudidimizana chini. Shirikianeni, shikamaneni, mfanye vizuri, mshirikiane kwa pamoja, muupeleke mziki wa Bongo Flava mbele. Rais hakusema hivyo kwa maana tofauti, alisema kwa yale ambayo amekuwa akiyaona yanaendelea, lakini pia kuna watu wamealikwa hawaja kuwepo.
Hivi kwani Alikiba pale alikuwepo?
Alikiba hajakuwepo. Hajakuwepo.
Management yake vipi ilikuwepo pale?
Sidhani kama kulikuwa kuna management ya Alikiba, nayo hiyo pia ni changamoto. Hatuwezi kukwepa kwamba eti Alikiba kutokuwepo sio changamoto. Issue ya Alikiba kutokuwepo nayo ni changamoto. Ukizingatia Harmonize anajitoa sana.
Okay. Sawa. Hebu nikurudishe nyuma hapa Pimbi, kuna moja ya kitu ambacho Diamond alikizungumza baada ya kuzuka ubishani baina yake yeye pamoja na Harmonize huko Insta story. Diamond akasema bana, mimi huwa nakuchukulia kama ni mwanangu, hata kama utamaindi the way ambavyo mimi najitapa huko kwamba nimekutoa, mimi nakuchukulia ni mwanangu. Siku ambao nitakuwa natimiza miaka 15 kwenye game, ningependa wewe uwepo na wajukuu zangu pia wawepo. Harmonize akasema blaza, wewe unajidanganya, mimi siwezi kuja, wewe una roho mbaya, siwezi kuja. Sasa yeye anapata wapi usubutu wa kumwalika Diamond kwenye show zake ikiwa yeye alizungumza hadharani na watu wakasikia iko kitu kwamba yeye kwenye show za Diamond hawezi kuja? Yeye anamwalika nini Diamond?
Vile ni vitu ambavyo viko kwenye social networks. Sometimes wasanii wanafanya hizi vibe za kwenye social networks kwa ajili ya kutafuta zile tension tu, lakini sio dhamira. Na ndio maana umeona kama Harmonize alitamka vile kutoka katika nafsi yake, asingeweza kumwalika. Umeelewa? Lakini imetuonyesha wazi kabisa kwamba pamoja na kuongea yote bado Harmonize aliweza kumwalika. Kuongea vile sio tija. Mke na mume ndani wanaishi nyumba moja, wanatamkiana vitu vikali sana. Toka nenda kwenu, sikutaki tena. We, yeah. Sometimes wanafukuzana, wanafungashiana mpaka mabegi. Lakini mwisho wa siku wanakaa chini, wanayazungumza, yanaisha, maisha yanaendelea na ndoa inaendelea. Kwa hiyo usitegemee kuona Diamond na Harmonize wasikwaruzane. Kukwaruzana kupo, lakini hutakiwi kukaa nyuma eti kwa sababu tumekwaruzana. Hivyo ndo vitu ambavyo wenzetu wa Nigeria wametupiga gepo na wametuacha mbali.
Tukisema labda Harmonize alikuwa anajua kabisa kwamba Diamond hawezi kuja, kwa hiyo alikuwa na anajaribu kutembelea labda upepo huu kwamba nimwalike Diamond ilete vibe, lakini najua kwamba huyu mtu hawezi kuja. Tutakuwa tumekosea?
Ungekuwa uko sahihi kama tungeona labda amemwalika Diamond peke yake, lakini kamwalika mpaka Zuchu, kamwalika mpaka Mbosso. Lakini tukumbuke tension mbele ya rais,
Mbona hajamwalika Lava Lava?
huwezi kualika kila mtu, huwezi. Yaani huwezi kualika kila mtu akaja pale, ukumbi wenyewe ni mdogo. Kashaalika Mbosso, kashaalika Zuchu, kaalika Diamond, ni watu watatu WCB. Maana akimwalika Lava Lava tutaanza kuuliza mbona hajamwalika Divoice? Mbona hajamwalika fulani? Mbona hajamwalika Don Fumbwe? Umeelewa? Hata watu wa WCB sio wote walioalikwa. Sio wote wa Konde Gang, sio wote walikuwepo pale. Kuna wengine ilibidi watulie kupisha nafasi ya watu wengine wapate nafasi. Na unapokuwa hujaalikwa haimaanishi kwamba Harmonize hajatambua mchango wako. Lakini watu ni wengi. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanapata nafasi, unamshukuru Mungu, unaenda kushiriki vizuri, unatoa support. Kwa wale ambao hujapata mwaliko, basi jua sio kwamba mchango wako hautambuliki. Mchango wako unatambulika, isipokuwa wanahitajika idadi ya watu.
Okay. Lakini ukiangalia kiumakini hili Pimbi utagundua kwamba Harmonize ni mpinzani wa Diamond, hiyo iko wazi. Hata namna ambavyo anaandikaga huko kwenye Insta story na nini, unakuta kwamba Harmonize anaandika moja kwa moja anamwattack Diamond. Hata kama Diamond akitaka kuwa peace, akijifanya mtu wa peace, unaona kwamba Harmonize ni kitu ambacho hataki. Lakini ukija tena upande wa pili, hili tukio limeandaliwa na EFM. Sawa, hii ni EFM, ni media house. Diamond akienda pale, akifika kama msanii tayari atafika ni msanii ambaye ana tofauti na Harmonize, hawapatani. Umeona, akifika kama mkurugenzi, kama Nasibu Abduli, kama mkurugenzi wa Wasafi FM, Sidhani kama anapatana na Majizo katika namna ya kibiashara. Unaona jinsi ambavyo wanachaluana. Kwa hiyo EFM pamoja na Harmonize walijua tu kabisa Diamond hawezi kuja. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanatumia kama jina la Diamond kulipa vibe tamasha lao, kama kuipa vibe uzinduzi wao wa album.
Sasa hiki ndo kirusi kinachodidimiza Bongo Flava yetu. Yaani huyu ndo virus ambaye anaifanya Bongo Flava isipige hatua. Kitendo cha kwanza kujiuliza kwamba yuko media pale mimi sielewani nayo, EFM yuko Majizo mimi sielewani nayo, siwezi kwenda. Harmonize mimi sielewani naye, siwezi kwenda. Wenzetu wa Nigeria wameshatoka huko. Na ndio maana wanafanikiwa. Umeelewa? Linapokuja swala la maendeleo, hatutaki kuweka ubinafsi. Hatutaki kuanza kuuliza eti fulani huko. Kwa hiyo rais amekuja, we nani unashindwa kuja? Kama rais angeweza kujiuliza hayo maswali angekuja. Rais kama rais, sisi wananchi wake tunamkosea mangapi? Wewe unaamini wale watu wote waliokuwepo pale walialikwa hawajawahi kumkosea rais? Hawajawahi kuikosea nchi? Ukikosea nchi umemkosea rais. Je, kama rais naye angeanza kujiuliza kwamba Pimbi pale kaja ashawahi kuniongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii, akaongelea chama pinzani, siwezi kwenda, jambo litaenda na nchi itaenda. Lazima kwenye vitu ambavyo viko very sensitive na viko serious, lazima ukomavu wako wa akili ni maeneo kama haya. Umealikwa njoo, rais yupo njoo. Umeshindwa kuja kwa ajili ya Harmonize, umeshindwa kuja kwa ajili ya Majizo ama EFM, njoo kwa ajili ya rais, njoo kwa ajili ya nchi, njoo kwa ajili ya wadau na mashabiki ambao wao wenyewe pia wanakusupport.
Okay. Kwa maana hiyo labda siku Diamond akiandaa sherehe yake ya kusherehekea miaka 10 na miaka 20 kwenye game, akaja kumwalika Rais, akamwalika na Harmonize, nafikiri Harmonize anaweza akaja kufika kulingana na kile ambacho anakiongea kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi na uhakika hata Diamond asipomwalika rais afu akamwalika Harmonize, Harmonize atafika. Harmonize atafika kwa sababu mimi nakaa na Harmonize, the way anavyoongea, anavyomuongelea Diamond kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti. Umemsikiliza pale amezungumzia WCB kwenye speech, hajazungumza kwa ubaya. Sio kawaida kwa Harmonize akae aisifie WCB pale, lakini pale umeona amekaa na ameisifia WCB, ameiongelea vizuri, amempa credit Diamond, ameipa credit WCB. Harmonize alishatoka huko. Yaani huo ni utoto ambao Harmonize ameshaachana nao. Harmonize saizi amekuwa, focus yake ni kubwa.
Ni juzi tu hapa amekuwa kwa wiki moja ama miezi miwili.
Mtu anakuwa kwa sekunde tu. Wewe unafikiri mtu kukua kiakili sio kukua kwa mwili kwamba unahitaji miaka 10 ukue. Kukua kiakili ni sekunde chache tu. Kwa sababu kukua kiakili ni maamuzi yako mwenyewe kichwani mwako. Kwamba sasa hivi mimi sitaki utoto tena. Ni sekunde moja tu. Unaamua kwa nia yako ya dhati. Sekunde moja, uhitaji miaka 50. Kwa Harmonize amekuwa na amekomaa kiakili. Na ndio maana umeona ameandaa event kubwa kama ile, amealika watu wazito katika nchi hii na wamefika hao watu katika nchi hii. Sio jambo rahisi. Kwa nini miaka yote hiyo hajai kuandaa na kualika? Ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajiangalia, anajua na bado mimi sio msafi.
Huenda Diamond atakumbuka nyuma sana, akasema atakumbuka nyuma na kusema kwamba kipindi Harmonize anatoa albamu yake ya kwanza toka jiondoe hapa WCB Afro East, nilipost kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwamba jamaa ametoa album, so ni mziki mzuri tukasupport. Lakini Harmonize alikuja kuwaposti watu wengi sana ambao walimsupport, wasanii wenzake na watu wa kawaida ambao walimsupport hata kwa kupost tu ile list ya nyimbo zake. Lakini Harmonize alipoulizwa kwamba vipi, mbona Diamond ameposti na haujamshukuru wala kuona hiyo, akasema watu wengi sana waliposti, mimi sikuona kama aliposti. Ili ilihesabika kama ni disrespect. Kwa hiyo huenda Diamond anamjua vizuri Harmonize, hawezi kuja kwenye matukio yake. Watu wanaweza kauliza kwa haya yote ambayo amefanya Harmonize, kwa nini anahangaika na Diamond?
Watu wanabadilika. Pimbi wa miaka 2 sio Pimbi huyu saizi. Ndugu yangu wewe Mpalla Updates wa miaka 5 iliyopita sio huyu tena. Kwa hiyo watu wanabadilika kila muda unavyozidi kwenda, sisi binadamu tunabadilika. Kwa hiyo huwezi ukakaa ukasema Mpalla mimi nilikuwa nikimpigia simu apokei, siwezi kumpigia. Huo sio uungwana. Wewe timiza wajibu wako, alafu mtu ashindwe yeye mwenyewe kwa wewe kutimiza wajibu wako.
Umeelewa? Na hata kama Harmonize aliwahi kukosea na vitu kama hivyo, sisi hatutaki kuishi kwa visasi. Moja ya vitu narudia tena vinakandamiza industry yetu ya sanaa katika nchi yetu ni sisi wasanii kuishi kwa visasi. Kwamba yeye Harmonize basi niliwahi kumposti, kwa hiyo mimi amenialika siwezi kwenda. Kwani ukienda unachubuka nini? Yaani mfano sasa umeenda kushiriki tukio la Harmonize, ni mahala gani unapochubuka? Hakuna sehemu unakochubuka. Kwanza ndo unaonyesha uungwana. Hata wale mashabiki ambao walikuwa hawakusapoti wanakuona wewe umekomaa kiakili. Nakwambia katika miaka ambayo Harmonize ameteka sana soko la muziki na kujichukulia mashabiki wengi sana ni mwaka huu 2024. Kuanzia mwezi wa 12 ambapo alisema yeye ametimiza miaka 30 na amekomaa kiakili. Kuanzia pale Harmonize amekamata mashabiki wengi sana. Nitakwambia kwa nini. Ndio muda ambao Harmonize alienda kumsalimia Diamond, alimfuata na kwenda kumsalimia. Sio walikutana, alimfuata kwenda kumsalimia. Ndio muda ambao Harmonize alisema hataki matatizo na watu wote. Ndio muda ambao Harmonize aliweza kuthubutu kumwalika Diamond, kumwalika Zuchu, kumwalika Mbosso. Ni ukomavu. Tunahitaji wasanii walau hata 10 kwenye industry ya Bongo Flava. 10 tu. Tukipata wasanii 10 tu wenye ukomavu kama Harmonize, industry yetu itafika mbali sana.
Sawa. Mr. Pimbi, tumalizie kwa hili hapa. Tukiwa tunazungumza yote hapa, tunamlaumu Diamond kwamba hakufika kwenye uzinduzi wa album ya mdogo wake aliyoalikwa, lakini jamaa kumbe yuko Ufaransa na aliposti kwenye page ya nani ya record label yao ya WCB kwamba yuko Ufaransa, bado yuko Ufaransa. Hebu tumsalimie kwa Masava Diamond akiwa huko Ufaransa. Mr. Pimbi, msalimie kwa Masava Diamond.
Kwanza nikwambie kabla hata ya kusalimia kwa Masava, kwani mara ngapi viongozi wa serikali wanaalikwa sehemu kwa sababu ya ratiba zao kubana, wanatuma wawakilishi? Nini maana ya kuwa na mwakilishi? Ndio maana nilirudia pale mwanzo, pale awali nilisema kwamba sawa, Diamond yuko bize, una wawakilishi wako ambao wakija tutahisi Diamond kaja. Kuna Zuchu, kuna Mama Dangote, kuna managers wake wale, kuna Ricardo Momo. Wakija wale walau tunahisi WCB imefika. Si umeelewa? Zuchu asipokuja, akija Mama Khadija Kopa tunahisi Zuchu kaja. Ndio uhalisia. Kwa hiyo hatusemi sasa lazima Diamond aje, lazima Zuchu aje, hapana.
Hivi nyie sasa ile kadi ya invited ya kumvite mtu mlipeleka wapi?
Ofisini. Yaani Harmonize alizipeleka ofisini, aliwapa watu wamezipeleka ofisini.
Au sio?
Na zilimfikia Diamond.
Hebu tumsalimie kwa Masava Diamond huko Ufaransa.